Bajeti ambayo ilisomwa jana, hakuna kitu kimoja ambayo kimenipendeza, maana maisha yako juu na kila kitu kiko juu. Kwa hivyo hakuna kitu kimeteremshwa na hakuna kitu kimoja ambaye tunaweza sema hii inafaidi mwananchi. Bajeti ambazo zimekuwa zikisomwa miaka iliyopita pamoja na hii, hakuna mabadiliko na hakuna chochote ambacho kinaweza faidi mwana Kenya. Kwa hivyo mambo ni yale yale tu. Hali ya kusomesha iko juu sana, na kama mwana Kenya ama mwananchi, mapato ya kusomesha wale watoto hatuwezani nayo.
Hii matatu inalisha watu wengi, kuna makanga, kila mtu ako hapa, kuna driver na kuna sako. Ukiangalia matatu inalisha watu wengi, lakini kama mafuta ikipanda mambo itakuwa sawa. Waangalie bei ya mafuta wateremshe chini, na hiyo itakuwa sawa.
Unga iko juu, eh? Yaani kila kitu iko juu, kwa hivyo waangalie.
Ilisoma jana si mbaya, inaweza saidia mwananchi wa Kenya. Shida ni moja, hii bajeti inasomangwa, unasikia kama sekta ya health imepewa pesa fulani, na ukienda hospitali hakuna madawa. Na kuna hii tunasemanga mtu amekuwa mgonjwa, nasikia kuna SHA. Hiyo SHA ukienda hospitali itatumika ipasavyo, ama utaenda ikuwe ni kama ni kula ikiwa ama kusema yani ikuwe ni utafeli.
Mambo ya budget tumeona vitu ziko juu sana. Sasa mwananchi anaumia sana sababu kila kitu imepandishwa juu, unga iko juu. Sisi kama Gen Z nasikia tumeumia sana.